Ya 18.
Naam.
Lakini hakuna eneo jingine ambalo wanazungumza zaidi ya eneo la penalti. Kwa hiyo tuishie hapo, labda kama unaweza kutafuta wataalamu. Unajua, tusizungumze vitu kwa ujumla jumla kwamba Simba kabebwa kabebwa, ehe, muulize mtu kabebwa kwenye eneo gani, kabebwa kwenye tukio gani.
Naam.
Nacheza mechi na timu, watu wanalala tu muda wote, watu wanalala tu muda wote, alafu zinaongezwa dakika 10 huku watu wanalipuka, anabebwa anabebwa. Sasa mnataka mcheze dakika 22. Kwa hiyo nadhani ni muhimu tukaenda kwenye details, tukaangalia wanaolalamika wana hoja gani, alafu tudili na hiyo hoja.
Okay, sawa sawa. Rich Kiza, una swali kwa Ahmed Ally, uliza, anakusikia.
Yeah, mimi swali langu ni kwamba endapo bodi ya ligi itapanga tarehe nyingine ya mchezo, upi utakuwa msimamo wa club? Kwa sababu inawezekana kweli Jumapili wenzenu wasitokee uwanjani kulingana na hichi ambacho wamekiwaza, lakini je, endapo bodi ya ligi ikasema inapanga mchezo mwingine tarehe nyingine, upi utakuwa msimamo wenu licha ya kwamba mmekuwa mkitoa matamko kuhusiana na tarehe hiyo ya mchezo?
Msimamo wetu tumeueleza kwenye taarifa kwa umma ambayo tumeitoa jana. Huo ndio msimamo wetu Simba Sports Club. Alafu mpinzani kutokuja uwanjani yeye hakufanyi mchezo usiwepo. Kwa hiyo ni muhimu tukaelezana hivi, na ndio maana sisi tumekuwa tukisisitiza mechi iko pale pale na mtatukuta uwanjani tarehe 15.
Ahmed Ally, asante sana. Kama kutakuwa na lolote chochote nitarejea kwako tena. Asante.
Karibu sana.
Naam, ni Ahmed Ally huyo semaji la CAF kutokea wekundu wa Msimbazi, amebainisha mengi na mengine mengi tumemsikia kwa uzuri kabisa kabisa. Kamanda, hawa ni Simba na Simba umewasikia.
Yeah.
Msimamo wa Simba juu ya tarehe 15 ni kupeleka timu uwanjani na kuwataka mashabiki wa klabu hiyo wajitokeze kwa wingi. Ikitokea tofauti na hapo, ikipangwa tarehe nyingine na bodi ya ligi, wao hawaitambui na ni batili. Tuanzie hapo kwanza juu ya Simba.
Kuna njia mbili za kuangalia hiki ambacho Simba wamekifanya.
Naam.
Ya kwanza, na zinaweza hata kuwa tatu, na nitafafanua.
Ndio.
Ya kwanza ni Simba wao wameona na wao ni muda wao ku set narrative. Manake unajua kwenye hili sakata narrative imekuwa ikiwa ya pande mbili. Yaani ule mjadala umekuwa ukianzishwa na pande mbili.
Naam.
Upande wa mamlaka ambako ni bodi ya ligi pamoja na TFF, na upande mwingine ambao ni wa klabu ambayo imekuwa inalalamika all this while ambayo ni Yanga. Sasa Simba wao wameona kwamba na wao wa exercise ubabe wao, kwa sababu tunaelewa kwamba mpira wa Tanzania una wababe wakubwa wawili. Kwa hiyo wameona na wao ni muda wao kuingia sasa na kuanza kuflex ile misuli yao kwa mamlaka za mpira wa miguu kwamba kumbe na nyinyi mnaweza kupiga mikwala, basi hata sisi tunaweza. Of which inaweza ikawa sio jambo zuri sana kwa sababu ya timing ambayo wamekwenda nayo. Lakini upande wa pili unaweza ukatazama hili kwa mtazamo wa kuwaangalia Simba kama hawako sahihi sana kwa hiki walichokisema, kwa sababu what if kweli mchezo ungeahirishwa, lakini sababu ya kuahirishwa huu mchezo ingekuwa kwamba kwa sababu kumekuwa na malalamiko ya issue za waamuzi, then labda bodi ya ligi ikaamua kuwa contact marefa kutoka nje. Let's say wame contact marefa kutoka South Africa ama Egypt au Kenya, na wakaambiwa kwamba bwana, sawa, tunaweza kuwapa marefa lakini tutahitaji muda kidogo, angalau wiki moja. Kwa hiyo labda ile derby ikapelekwa mbele kwa wiki moja, kwa sababu kutoka kwenye tarehe 15 mpaka labda tarehe 16 au mpaka tarehe 20 au 21 au 22 sio issue sana, ukizingatia pia kwamba fainali ya FA ambayo Yanga wanashiriki itakuwa ni siku tatu baadaye, na hakuna shida yoyote mkicheza mechi ya ligi alafu siku tatu mkaenda kucheza fainali yenu. Kwa hiyo maybe iko purpose ya msingi kabisa ya mchezo kuahirishwa. Kwa hiyo nyinyi mnapokuja na kuwa preempt mamlaka kwamba bana
Na kama mnakuwa mnawapangia hivi.
na nyinyi mnakuwa mnafanya kile kile ambacho wenzenu wamekuwa wanafanya.
Wenzenu walikuwa wanafanya.
Lakini upande wa tatu ni unajua, unaweza ukalisikia kwa mtu mwingine, lakini upande wa pili ni kwamba tumefika hapa kwa sababu ya udhaifu wa uongozi, na ndio maana hata Simba na wao wana feel the need kwamba okay, kwa hiyo wenzetu wanalalamika namna hii na malalamiko yao yanaonekana kama
Ndio.
yanapewa nguvu na mashabiki wao, kwa hiyo wanaonekana wao ndio wababe wa mpira, lakini hata sisi ni wababe, ngoja na sisi tuonyeshe. Kwa hiyo
Kwa hiyo udhaifu wa uongozi gani? Wa vilabu au uongozi wa bodi ya ligi?
uongozi ya bodi ya ligi, kwa sababu kama wao wangekuwa thabiti katika kauli zao, kwa sababu labda maybe Simba wanachojaribu ni kutest strength ya bodi ya ligi, kwa sababu wao si wamekuwa wanasema kwamba mechi ipo. Kwa hiyo wanafanya hivi kama kuwajaribu kwamba okay, tuonyesheni, maana yake kama mechi ipo it means kwamba yule atakayefika uwanjani siku ya Jumapili na zile taratibu zote za mechi zikafuatishwa, ina maana atapewa point 3.
Sasa udhaifu uko eneo gani?
Umeelewa? Kwa hiyo
Kwa sababu bodi ya ligi tayari ishapanga tarehe ya mchezo, means endapo bodi ya ligi wataitengua tarehe ya mchezo ndio udhaifu utakapoonekana.
no, udhaifu upo, udhaifu
Lakini mpaka sasa hivi bado bodi ya ligi wako katika msimamo wao, na hata jana tumemsikia Karim Boimanda pia akisema hivyo.
no, I can assure you Simba hawajatoa hiyo kauli from nowhere. Yaani kuna kitu wanakijua ambacho
Sio kama tuna kitu tunakiita defense mechanism, pia wameitumia hiyo mbinu kwamba okay, tunajua Jumapili Yanga wanaweza wasije, kwa sababu mpaka sasa hivi maandalizi ya timu mwenyeji bado hayaonekani kama yapo, na hao ndio wanatakiwa watengeneze hizo accommodations muhimu ili hao wageni waje wacheze mchezo. Kwa hiyo inawezekana kiuhalisia tarehe 15 kusio kuna mchezo, lakini bado bodi ya ligi imeshikilia msimamo wao kwamba mechi bado iko pale pale.
Unajua Rich, kama unakumbuka wakati ile siku mechi imeahirishwa originally, kwanza ilisemekana kwamba mechi bado ipo, and then a few hours later msimamo ukabadilika. Kwa hiyo kwa mfano kama bodi ya ligi ama TFF wangetoka na kauli thabiti kabisa, maana unajua mtu unamtest kwa kauli yake, na ndio maana hata watu walikuwa convinced kwamba hii derby haipo, kwa sababu wakiwaangalia Yanga hivi wanaona kabisa kwamba hawa watu wako determined kwamba hawatokuja. Lakini hatujaona msimamo kama huo kutoka kwa watu wa bodi ya ligi kwamba guys, we are serious, mechi inaendelea, kama taratibu za mechi kama Yanga hawatozifanya, sisi kama mamlaka tutazifanya kwa niaba yao, hakuna shida. Sisi tunachotaka ni kwamba hili jambo lichorewe mstari wa kukamilishwa siku ya Jumapili. Hatujasikia kauli bullish kama hiyo kutoka kwa mamlaka. Yaani imekuwa ni kauli ambayo unaweza ukaifananisha na yale yaliyotokea Machi 8, kwamba kiongozi wa bodi ya ligi anatoka anasema mechi bado ipo, and then masaa mawili baadaye inaandikwa barua. Umeelewa? Kwa hiyo kama mamlaka ingekuwa, maanake unajua Richi, siku zote hata mtoto kwa mfano kwenye malezi, kwa sisi ambao tuna watoto, mtoto huwa anakujaribu wewe mzazi, anafanya kitu ili aone wewe utafanya nini. Sasa reaction yako pale ndio itadictate kwamba huyu mtoto siku nyingine atafanya hivyo au hatofanya. Kwa hiyo kama wewe mzazi hata kwa mdomo tu ile, maanake unajua sometimes zamani ile umekatazwa zamani, mgeni akija ananunuliwa soda afu anaweza kukaribisha wewe mtoto. Kwa mujibu wa malezi ile umekatazwa kwa bwana wewe usinywe soda ya mgeni. Kwa hiyo mgeni ile anaweza kukukaribisha afu bi mkubwa akakukata jicho. Yaani ukiliangalia tu ile jicho unaona bwana huyu mgeni atakuwa kwa muda huu tu, kwa hiyo mimi nitakuwa salama kwa muda huu, akiondoka itakuwa ni mimi na bi mkubwa, na pale mgeni hatakuwepo.
Lakini Jeff,
Umeelewa? Kwa hiyo hii ishara ya macho hatujaiona kwa bodi ya ligi. Kwa hiyo kama wangetoka na kusema wazi kabisa kwamba bana, sisi kwa mujibu, sisi ndio baba na mama wa mpira wa Tanzania na mechi tutai organize sisi, kama Yanga watoshiriki kufanya maandalizi, sisi tutafanya maandalizi kwa niaba yao. Tunasema kwamba mtu ambaye hatokuja hiyo siku, sisi tutafuata taratibu, atakato point da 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 da. Hawajafanya hivyo.
Lakini Jeff, unapotoa kauli moja ambayo hauibadilishi badilishi pia ni msimamo, kwa maana kwamba bodi ya ligi still wameshikilia msimamo wao, na mimi
I agree with you. Nakubaliana na wewe na sorry nikukatishe. Maybe in the mid hiki tunachokiongea ndio uhalisia. Maybe wao bodi ya ligi na TFF wako determined kwamba hii mechi itachezwa kama ilivyopangwa.
ndo maana jana Boimanda kazungumza na amesema pia kutakuja taarifa muhimu zaidi kuelekea mchezo wenyewe. Means kama kuna taarifa muhimu zaidi kuelekea mchezo wenyewe, huenda ndio hivyo ambavyo unavihoja hapo vinaweza vikatajwa.
Yes, na ndio maana nikasema kwamba mimi siko upande wa Simba kwenye hiki walichokisema, kwa sababu maybe bodi ya ligi wako determined kuonyesha kwamba wao na uongozi wao ni watu strong na hawayumbishwi. They didn't need, hawakuhitaji hiki ambacho kimefanywa na Simba, kwa sababu maybe Watu wa Yanga nao wanaweza wakaliangalia hili jambo kwamba nyinyi mnawaogopa Simba bwana, walitishia mwanzoni wakati ule na sasa hivi wametishia tena, kwa hiyo mnawaogopa.
Kwa hiyo mpaka hapo
Even though hata wao haipaswi kuwasumbua sana nini ambacho Yanga wanasema, as long as wao wasimamie kauli zao na wasimamie taratibu na kanuni ambazo wameziweka.
Okay, sawa. Mimi nafikiri bodi ya ligi wana msimamo mzuri, kwa maana kwamba hicho ambacho wamekitaja kama mpaka leo hakijabadilika, inabidi tukubali kwamba huenda kuna kitu ambacho wamekisimamia vizuri.